Kwa kweli VETA mnafanya kazi kubwa sana na mnaonesha ni jinsi gani kila Mtanzania na hasa watu wenye mahitaji maalum wanaweza pia wakapata stadi, wakapata ujuzi na wakaweza kujitegemea wao wenyewe. Kuna sehemu mbalimbali tumepita, na sehemu moja nimekuta watu wenye ulemavu wanashona nguo kabisa, na watu wameweka oda zao za nguo na zinatoka nguo. Kijana mwenye ulemavu anatengeneza mabegi ya wanafunzi, wanaweza wakachukua kwenda nayo shule, lakini hata mabegi watu wengine wanaweza wakayatumia. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana kinafanyika, kwa sababu tunapotoa mafunzo tusimwangalie tu Mtanzania yule wa kawaida, lakini tuangalie na watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu pia na wenyewe wanahitaji kujikimu, na tunaona jinsi wanavyohangaika, lakini wakiweza kujikimu wenyewe itakuwa ni kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo hiki ni kitu cha namna ya pekee ambacho kinafanywa na VETA. Nimeona mitaala mnayoitengeneza kwa ajili ya watu mbalimbali, kwa ajili ya wafanyakazi wa majumbani, na hiyo ni mitaala maalum sana, kwa sababu watu wengi wao wanafikiria kwamba mtu anayefanya kazi nyumbani anaweza akafanya tu kazi bila kuwa na mtaala, lakini kumbe akiwa na mtaala utamsaidia na yeye akapata ajira. Wenzetu wanasema decent work, na hiyo ni muhimu sana, na anaweza akajitetea. Kwa mfano wale wanaoenda kufanya kazi nchi za nje, asipoelewa mahitaji yake na nini madai yake itamuia vigumu, lakini yale mnayowafundisha yanawaandaa. Wakienda huko kama wahamiaji na wafanyakazi wanaweza wakadai nini na wakaweza wakaishi vizuri. Kwa ujumla, somo la ujasiriamali naona mmelitilia mkazo sana, na hilo ni muhimu sana kwa sababu linamwezesha mtu anayejifunza stadi au ujuzi aweze kujiajiri mwenyewe. Na tunaambiwa kwamba ukijiajiri unaweza pia ukaajiri wengine. Kwa hiyo tunasaidiana kutatua tatizo la ajira kwa namna hiyo, lakini pia kujenga uchumi wetu kwa namna hiyo, kama tukijenga wajasiriamali wengi zaidi.